Kaka, jana si nilikufukuza wewe. Sasa hivi unakuja kutafuta nini?
Basi taratibu basi, usijaze manzi hapa, sawa? Kwa tusikia basi, tunafanyaje sasa?
Tunafanyaje kuhusu nini? Wewe jana si nilikufukuza? Unanisababishia mimi matatizo. Sasa sikia. Subiri nakuja.
Vipi sasa? Mbona unaenda hapa? Mbona sikuelewi sasa? Kwa hiyo vipi sasa? Siku gani tena utanicheki jamani? Mwana da. Mtoto umeumbika jamani, mtoto unaweza. Mm? Basi poa.
Wewe umetoka wapi?
Eti nimetoka wapi? Wewe si unaniona kabisa nimetoka kuoga.
Eti umetoka kuoga. Umetoka kuoga na wakati hayo mabega hata maji hayajaloa. Kweli umetoka kuoga wewe?
He, sasa si nimejifutafuta na taulo.
Ah. Alafu nimeona kila kitu ulichokuwa unakifanya. Nimekurekodi.
Umerekodi kitu gani?
Connection yako ninayo.
Wewe unarekodi na wakati simu yenyewe haina chaji.
Eh. Wewe kama mchawi, umejuaje? Eh?
Nimeona.
Hapa yenyewe ndio nilikuwa naenda kwa mangi kuchaji. Maana humu ndani umeme hawataki kununua wa watu. Sasa mimi naenda zangu baadaye.
Sawa, hata mwenyewe kwa nasubiri.
Eh bwana, sikia bwana, haya mambo ya kununiana sio vizuri, sababu mimi na wewe ni marafiki sana. Kwa hiyo tuachane na haya mambo.
Sawa, nimekuelewa. Afu unajua mimi sijaelewa kwa nini ulifanya vile, na ulikuwa unajua kabisa yule binti nilikuwa naishi naye mimi ndani. Si ungetafuta hata sehemu nyingine, ndio ndani kwangu kweli?
Kwa sababu nilikuwa sina sehemu ya kwenda, Nilikuwa sina hela. Nilikuwa nije tu hapo nipumzike.
Sawa. Naona huu ni muda wa swala. Mimi ngoja niende huko basi. Nakucheki.